Kwanza niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari, niwashukuru kamati ya maandalizi ya Ramadhan Cup, na hii ni kwa miaka 12 mfululizo. Kama wanavyosema, ni nini siri ya mafanikio ya mashindano haya kwenda mfululizo? Kwanza tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi ambao ndio walikuwa waasisi wa jambo hili. Wakati huo unakumbuka marehemu Masha akiwa na Masha Academy katika viwanja hivi, na ndipo tulipopata wazo la kuviboresha na kuvijenga hivi vilivyo leo. Hii ni nguvu ambayo tuliitumia kutumia wadau wa michezo, wafadhili kutoka Ujerumani, na tukaanzisha ujenzi wa viwanja hivi ambavyo vinakuwa na facility zote hapa. Unaongelea mpira wa miguu, basket, volleyball, netball na kila kitu. Lakini huo umekuwa mkakati wetu. Tutajenga hivi viwanja, Mungu akitupa uhai, karibia kwenye kata zisizopungua 10. Na sasa tunazo kata 2, tumebakisha kata 8. Lakini malengo na mafanikio ya mashindano ya Ramadhan Cup, kama unavyofahamu, Mwanza imekuwa ni kitovu cha uzalishaji wa wachezaji wakubwa kwenye nchi hii. Ni miaka ya hivi karibuni tu tumeregarega, lakini bado tunao wachezaji hao wengi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mwamko wa mashindano ya Ramadhan Cup imekuwa ni kichocheo kwanza wachezaji wengi kujitokeza, lakini pia mashindano haya kuwa na mvuto. Unaweza kuona umati wa wananchi wanaopenda michezo kutoka jiji la Mwanza wanavyokusanyika kwa wingi mahali hapa kushuhudia mtanange huu wakati wote toka unapoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mashindano haya ni endelevu. Mimi niliyapokea kutoka kwenye chama na nimeendelea nayo toka nikiwa meya, na Mungu amenisaidia, nimekuwa mbunge mara 2. Sina shaka nitakuwa mbunge tena mara ya 3 muda sio mrefu ujao. Mashindano haya yataendelea kuwepo na yatakuwa ya kudumu, kwa sababu hiyo ni imani ambayo tunayo, na lengo letu ni kuwaweka vijana pamoja ili waendelee kuhakikisha kwamba wanashiriki kujenga afya, kuweka mahusiano kwa pamoja, lakini kuhakikisha kwamba wale ambao wana vipaji basi vipaji vinapatikana kutokea hapa.
Unadhamini mashindano aina tatu, nguvu hiyo unaitoa?
Ndio nguvu ya kudhamini mashindano kwanza ni moyo. Lazima ufahamu kwamba sio wabunge wote wanaweza kufanya hivi, na sio kila mbunge aliyekuwepo Nyamagana amefanya hivi. Kwa hiyo kudhamini mashindano kwanza ni gharama. Unaweza kuona vifaa tunavyotoa, jezi nzuri. Jezi hii huwezi kuikuta Sengerema au Buchosa, utaikuta Nyamagana peke yake. Lakini hii ni matokeo kwamba tunaposema tunacheza Mabura League 4, ligi daraja la 4 wilaya ya Nyamagana, Ramadhan Cup, lakini Chuo Challenge Cup. Angalia mashindano yote, zawadi tunazotoa, vifaa wachezaji wanavyovaa, ni moyo wa umichezo. Na ile mimi hii kazi ninayofanya nimetumwa na hawa hawa vijana na wananyamagana. Kwa hiyo ninachofanya narudisha kwao ili na wao waweze kushiriki kwenye furaha hii ambayo tunayo wote. Asante sana. Mungu awabariki.